Leo tumekutana na Shirika la Hifadhi Tanzania TANAPA na tulikuwa tunapitia kuhusu shughuli zao za utekelezaji kwa kipindi cha mwaka unaoisha. Na kwa kweli kupitia kamati yangu ya uwekezaji mitaji ya umma tumeweza kuona jinsi ambavyo shirika hili la Hifadhi ya Taifa TANAPA linavyofanya kazi vizuri, lakini pili limeweza kuwa na malengo mazuri ambayo wanajaribu kuyafikia kwa kiwango kizuri vile vile. Shirika hili limeongezewa hifadhi zaidi 5, na juzi kuna moja ambayo ilikuwa Selous Game Reserve na yenyewe imeongezewa imekuwa ni sehemu ya hifadhi. Juu kufanya hifadhi Tanzania kuwa sasa za taifa kuwa ni 20. Ni kiwango kikubwa sana. Na kwa mwaka jana wameweza kulipa serikalini kwenye mfuko mkuu kwa kiwango cha shilingi cha bilioni 42. Hii ni hatua moja nzuri, na ukiangalia kwa trend ya miaka mitatu wamekuwa wakifanya vizuri, kila mwaka wanaongeza wanaongeza wanaongeza. Lakini katika changamoto ambayo tumekuja kukutana ni kwamba shirika hili limekuwa likistruggle kupata idadi kubwa ya watalii, kwa sababu shughuli zote za mapato zinategemea na utalii unaokuja hapa nchini. Sasa kuna haja ya kuongeza idadi ya watalii ili kuongeza mapato zaidi. Na katika mazungumzo ambayo tumezungumza nao, bodi ya wadhamini ya shirika hili imeona haja ya kuainisha baadhi ya maeneo ambayo tunahitaji tuongeze katika utalii. Kwa sasa hivi hadi mwaka jana ni watalii milioni 1.5 waweza kufika hapa nchini, wakati nchi kama Rwanda ambayo haina sehemu kubwa sana ya uhifadhi kama tuliona sisi waliingiza watalii zaidi ya milioni 1.2. Sasa unaweza kuona kabisa kwamba sisi tunaunganisha na nchi ambayo haina sehemu kubwa sana ya uhifadhi kama tulivyo sisi. Lakini tumewapa kama ni sehemu ya changamoto wakaifanyia kazi, namna gani tuweze kufungua vivutio vingi zaidi sambamba na hifadhi ambazo zimeongezeka hizi, ambao unajua sasa hivi kutakuwa na uwekezaji mkubwa wa fedha kufanya zile hifadhi mpya sasa ziweze kufanya kazi vizuri zaidi. Tunaamini kwamba ndani ya muda mfupi ujao shirika hili litaweza kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuvutia watalii na kuweza kuingiza mapato makubwa zaidi. Tumewapa baadhi ya mikakati ambayo wanaweza kuifanyia kazi, namna gani tuweze kutangaza utalii wetu kupitia vyombo mbalimbali nje na ndani ya nchi, lakini vile vile namna gani Watanzania tuweze kubadilika katika mfumo mzima wa kufanya utalii. Tuna talii nyingi sana, hatutegemei tu uhifadhi wa wanyama pori. Kuna utalii wa mimea, kuna utalii wa majini, na kwa mfano kuweza kuunganisha ile Northern Circuit, yani ile corridor ya kaskazini na Western Corridor ambayo inapita Serengeti na unakuja mpaka Speke Bay Gulf. Unaona, ukishatoka Speke Bay Gulf unaweza kwenda mpaka Mwanza, ukaona kuna Sanane, kuna Rubondo, kuna Burigi Chato. Kwa hiyo kuna connection kubwa sana, na hata watalii wanapokuja hapa nchini itawafanya wanapoingilia Kilimanjaro wanakuja kutokea Mwanza, wakitokea Mwanza wanakwenda Burigi Chato, wanarudi Mwanza, wanasafiri kwenda kupumzika kama ni Zanzibar au sehemu zingine za fukwe, kwa sababu utalii unahitaji nguvu kutumika kidogo kwa ajili ya kufanya utalii, kama ni kupanda mlima Kilimanjaro, kama ni kutembelea mbuga za hifadhi za taifa. Kwa hii itatupa nafasi tuweze kuongeza mapato. Lakini kingine sisi kama bunge lazima tuangalie namna gani tunajaribu kuwasaidia hizi sheria na maazimio yapite kwa haraka zaidi, ili kusudi tuwape nafasi ya kufanya kazi na kutekeleza majukumu ambayo wanayo kwa sasa hivi. Mheshimiwa Rais ametangaza baadhi ya game reserves kuwa hifadhi za taifa, lakini lazima ije bungeni kwa ajili ya kupitisha kama sheria. Na hii nasema kwamba kupitia kamati yetu tunaendelea kusema kwamba mambo makubwa yanaweza kufanyika zaidi na hata mapato makubwa yanaweza kuongezeka zaidi kama tutaweza kuweka utalii wetu katika hali nzuri zaidi, tuweze ku synchronize. Kwa mfano tuna taasisi zingine kama kuna TAWA, kuna TTB, kuna Ngorongoro na kuna hii TANAPA. Sasa lazima wafanye kazi kwa pamoja. Acha TTB chini ya mwenyekiti wake Jaji Mihayo pamoja na bodi yake wafanye mambo ya coordination, halafu hawa wadau sasa waweze kushiriki inavyotakiwa. Hii itatusaidia kuongeza mapato katika nchi yetu. Na la mwisho ambalo tumelizingatia hapa ni kwamba sasa tumeambiwa wakajipange. Tunachotaka kuona sisi ni kwamba mapato ya utalii lazima yaongezeke, wafanye kila linalowezekana, lazima tuongeze mapato ya utalii, na hii ni pamoja na kupunguza baadhi ya tozo ambazo zinakuwa zinafanya huduma hizi zinadorora. Kwa mfano, kuna baadhi ya watoa huduma, kuna Wenye magari, tour operators, kuna wenye hoteli na kadhalika. Sasa hawa wote wanapokuwa wanapata tozo ambazo zistahiki na ambazo zinasisimua, itasaidia kuchangia zaidi ongezeko la watalii. Lakini tuondoe kero ambazo tozo ambazo zina kero. Kwa mfano, gari imepita imekwenda hifadhi, ikirudi inatozwa tena, ingine inatozwa tena. Sasa yote hizi ni vitu ambavyo lazima tuautomate kwa kutumia mitandao ya kidijitali ili tuweze kuondokana na hizi bughudha ambazo watalii na hata watu wa huduma wanakuwa wanaona ni kero zaidi. Lakini la mwisho, lazima all in all wadau wote washirikishwe ili kuona kwamba changamoto zilizopo zote zinaondolewa. Mwisho, kama kamati tunaenda kuunga mkono jitihada zinazofanya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5. Yanayofanyika ni mambo ambayo yanahitaji ujasiri wa hali ya juu sana, lakini malengo yake na manufaa yake ni makubwa sana kwa Tanzania. Tuna kila sababu ya kuweza kuunga mkono jitihada hizi na kwamba sasa Tanzania yetu sasa iwe Tanzania ya kuweza kutegemewa hata kuweza kutoa misaada hizi siku za usoni.